Tunafahamu kwamba MDUDE, Wakili Mwabukusi na wengine walikuwa wamepanga kufanya mkutano wao tarehe 4 mwezi huu jijini Mwanza, na waliweza kutangaza kabisa ukumbi ambapo mkutano wao utafanyika na vitu kadha wa kadha, lakini tunafahamu kwamba mkutano wao haukuweza kukamilika. Sasa nimekuletea audio ambayo MDUDE mwenyewe akielezea ni namna gani ambapo wameweza kukwamishwa au na nini ambacho kilipelekea wao kuweza kushindwa kufanya huo mkutano wao kama walivyokuwa wamefanya, kama walivyokuwa wamepanga kufanya hapa jijini Mwanza. Sasa usiache kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele, tazama video kama hizi kuweza kujifunza kufahamu vitu kadha wa kadha.
Kwa kweli sio nzuri sana. Tangu ametufanyia hujuma za ukumbi jana na kuturudishia fedha muda wa majeruhi, lakini tukafight usiku tukapata ukumbi mwingine tukaulipia haraka haraka, tukapeleka matangazo kwenye redio na nini kuwajulisha watu mabadiliko ya ukumbi, kwa sababu muda ulikuwa umeenda, bado masaa kadhaa tu kuelekea kwenye shughuli yenyewe. Asubuhi tena tukakutana na jambo lingine, ule ukumbi ambao tulikuwa tumemtafuta wa pili, mwenye ukumbi anaambia amesitisha huduma na mje mchukue fedha zenu. Kwa sasa ikawa ni changamoto. Sasa baada ya kutokea hiyo hali, tukalazimika sasa tukutane kwenye kikao sasa ili tuweze kujadili, na kwa sababu tulikuwa tumefikia maeneo tofauti kwa ajili ya kiusalama, maeneo ambayo alifikia dokta na sisi ni tofauti, kwa hiyo tukawa tutakiwa tukutane, lakini sasa maeneo ambayo tumefikia yakawa yana changamoto, pamoja na kwamba tumelipa fedha na nini na tuko pale, kwamba hatupasi kukaa tukajadili kitu chochote. Yaani hata kama tunakula tunatafsiriwa kama tunataka kujadili siasa kwenye hizo hoteli ambazo tulikuwa tumefikia. Kwa hiyo wakatufuata kiungwana kabisa kwamba bwana, hapana, tumeagizwa 1 2 3. Tukaona sio kesi, tukaondoka kwenye hoteli ambazo tumefikia chuo cha St. Augustine ili tuweze kufanya hicho kikao, kwa sababu wenzetu walitangulia, Kaswahili na mwenyekiti Buberwa ndio waliofanya maandalizi, baadaye akatuambia tuko huku sasa mje. Tukafika pale tumekaa tukajadiliana, tukafika mwafaka ili tuweze sasa kutoa official statement ya hiki kinachoendelea Mwanza na hizi fitina kuhusiana na ukumbi mwingine. Ghafla akaja mkuu wa chuo na polisi akitutaka tuondoke, tuweze tu kuclear vitu vyote ambavyo kwa tumetumia pale au vitu tulivyokuwa tunadaiwa pale, tuondoke haraka sana. Sasa akiwa ametuambia hivyo ameondoka, wakaja askari na wengine, tukamwambia mkuu wa chuo ameshatuambia tuondoke. Sasa tunaondoka hapa, kuna vitu vyetu, kuna bili hapa. Sasa mnaotaka tuondoke hata bili tusilipe? Subirini tulipe hata bili, tutaondoka tu, wala tuwezi kung'ang'ania hapa. Kwa mwisho wa siku tukaondoka, unaenda kila sehemu, unaenda hapa hata kwenye mgahawa, meneja anakuja, bana ondokeni. Yaani hakuna sehemu ambayo sisi tunaingia tunakubaliwa. Sio kwamba tunakamatwa, hatukamatwi na polisi, lakini wanatumonita kila tunapoenda. Kwa hiyo ni changamoto yani. Yaani sasa unafika muda sasa labda vikao mfanyie tu kwenye gari. Yaani hakuna ukumbi wanakubali, hakuna hoteli wanawakubali. Jamaa wameblock kila eneo. Yaani safari hii wametumia njia za kipekee sana. Wanawatumia wenye hao watu wa huduma. Yaani hakuna huduma tunaipata. Yaani tumekuwa kama wakimbizi, yani tumekuwa kama, yani tumebaguliwa zaidi ya huko Ulaya, wabaguzi wa rangi zaidi ya watu weusi, yani na unafuu kuliko tunavyobaguliwa huku. Kwa hiyo yani imekuwa ni changamoto sasa. Sasa tunaona sasa hakuna haja ya kuendelea kupoteza muda hapa. Sasa ni bora tu tuone namna gani tunaweza kujadili.